Bonjour, bonsoir, jambo mahali popote kwenye unanifataka. Leo tumekuya na shauri mpya na matunda yetu hii hapa, tunatafuta kukuonesha nini yenye unaweza kufanya juu afya yako iwe mzuri. Tumekuwa na video nyingi tunaongea habari ya sante au afya na gisi gani mutu unaweza kukua na kula. Video yenyewe napita tulisema kama chakula ni dawa, kama unaikula mzuri unajua kuitumia, na ni sumu itakupa magonjwa kama unaikula mbaya. Unaona, katika maisha inaomba kujua nini yenye nitakula na nini yenye sitakula, wakati gani nitaweza kula na wakati gani siwezi kula. Unajua chakula unaweza kuwa na mfano nyama, uko tajiri mwenzetu unakula tu manyama. Kula nyama kila siku di premier au 30 haiko njo kwa utajiri, wala kula majani maharagi kila siku haiko njo kuwa masikini. We mutu unapasha jua namuna ya kula, jua namuna ya kubadilisha chakula yako. Kama ulikula mchele leo au kama unapendaka ugali sana, kuwa naangalia asubuhi au mchana ukule mchele na jioni ukule ugali, itakuwa mzuri. Kama unakulaka nyama kila siku, inaomba sometime unaacha unakula pia majani au maharagi. Na tunapenda kukuonesha hii matunda tuko na katakata hapa itaweza kukusaidia kwa mambo ya sante. Juu tumeona watu mingi bamekuwa na tabia ya anasikia tumbu inakuwa saa inabana sana, mara moja anakamata banamkamulia tu citron inayala vere anakunywa. Ile haikuwake mzuri. Unaya ku batu benye bako na estomac deja nakuwaka na estomac ndani ya tumbu inamsumbuaka kukuwa na kunywa citron au lemon vile, unaenda njo kuilumiza paske lemon iko na aside ya mingi. Wakati unaimimia vile mu estomac inaenda tena kukufanya mbaya. Njo unaonaka mtu akishakunywa lemon ya mingi anasikia roho inakuwa saa inaanza nyonga. Sasa hii matunda tunatafuta kukuonesha mtindo wa kukuwa na utilize au kukuwa natumia matunda kama unajisikia vile. Yenye unaweza kufanya ni kutengeneza juice sawa hii tuko natengeneza. Utakamata orange yako, orange hata 5 hata 10, juu inaomba utengeneze juice yenye watu wote watakunywa mnyumba. Unakatakata mzuri, kwanza utaisukula uitoshe yako mchanga juu hatutamenya. Uisukule mzuri, uioshe itoke uchafu wala mchanga kama iko itoke. Kisha utakatakata yote kidogo kidogo. Utakamata sasa lemon yenyewe. Kama ulitia kwa mfano orange au orange 10, utakamata lemon 2 tu. Yote utakatakata kidogo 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 kidogo. Afu utaongeza kipande ya tangauzi. Ukishaongeza kipande ya tangauzi nayo utatoa maganda au utaosha mchanga itoke. Unakatakata kidogo kidogo gisi umeona niko nafanya hapa. Hapa ni vyote sasa utaenda kufanya nini? Utaenda kubichanga, njo utaenda kusaga. Utaenda kusaga. Juu hii juice ukimaliza kusaga Wakati utaanza kuikunywa utajisikia kama inakulibere, inakusaidia kabisa ndani ya tumbo. Juu lemon yo peke haitakuwa mzuri, kumbe inaomba unachanga hivi, unakamata orange, unakamata lemon yenyewe au citron, unakamata kipande kidogo ya tangausi, njo unachanga komsa. Hii orange inaenda kuvunja nguvu kidogo ya aside, inasambalana. Senye utakula, kama ulikula chakula unasikia tumbo inabana sana, bitaenda kukusaidia kabisa, na muda mfupi utasikia tumbo yako inakuwa libere na unaenda kusikia tena njala. Juu aveke hii kipande ya tangausi yenyewe tunatia, itakusaidia kukupatia nguvu mwili, pia itakufanya uwe nasikia njala saa yote, kama ulikuwa hata hauna appetite ya kula. Kama ukikuwa na habitude au ukikuwa na zoea kutengeneza juice ya hivi, itaenda kukusaidia kwanza kukulibere mutumbu, kutoshatosha mabuchafu. Donc inasaidia estoma kusaga chakula juu upate namuna ya kwenda kuchoo au kuwese, utoshe venye ulikula jana, juu tumbu ibakie safi. Wakati tumbu inabakia safi, venye ulikula jana vinatoka, na waza utakuwa nasikia njala. Lakini kama tumbu inabana kisha na hauende kuchoo, unapata constipation pale, deja njo mwanzo wa magonjwa. Ule ni mwanzo wa magonjwa. Wakati yote tumbo inabana, constipation iko mingi. Wakati yote tumbo inabana, constipation iko mingi, pale deja unakuwa naelekea kwa magonjwa. Kumbe kuwa na habitude ya kutengeneza hii juice. Kama utakunywa mara kwanza, utakunywa mara pili, mara tatu, mara nne, utaona wewe mwenyewe kama hii kitu inakusaidia. Donc utajisikia hata mwili unakuwa mwepesi. Unajua mtu kama yuko anatembea alikula bitu, anakula tu kidogo, anasikia tumbo anashibashiba, anajisikiaka kilo, anakuwa anajisikia kabisa buzito. Jua nini? Machakula yenye iko nakula haitoke kabisa comme il faut. Lakini kama mtu anakulaka na kwa muda wenye inahitajika anaenda kuchoa, anatoa, ile inaenda kusaidia mtu juu tumbo inabakia wazi, inapatia nafasi ya chakula ingine kuingia. Sasa kama uko unajisikia ile hali, tumia juisi hii gisi tumeitengeneza. Kamata orange, kamata lemon au citron, kamata kipande ya tangausi, ukatekate vyote, ubichange, usage, uanze kufanya hii jus ya hivi, itaenda kukusaidia pakubwa. Juu mtu senya anashiba sana, tumbo inabana sana, anakosaka na nguvu, inamfanyaka mtu anaregea regea na anakuwa muvivu muvivu. Lakini kama vitu vitatoka na ile na avec ile tangausi tunatia ndani, itaenda kukusaidia sana na kukupatia nguvu. Kwa hiyo partage au share hii video, partage kabisa kumwenye iko na hii shida, itaweza kumusaidia wakati ataiona, ataifanya, itamusaidia. Ujiabone au subscribe, finyanga ile kengele iko pale pembeni au cloche de notification. Sasa tutatia video ingine, usikose. Bye.